Joseph kijana wangu, karibu sana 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 nyumbani. Nilikukumbuka mno. Muda ni mrefu sana jamani. Ila hatimaye umemaliza masomo kijana wangu. Ulikuwa ni muda mwingi, ni kipindi kirefu sana uko mbali nasi. Hatimaye umerudi nyumbani. Karibu sana. Asante mama. Hata mimi niliwakumbuka sana wazazi wangu. Mama, baba yuko wapi? Toka nifike sijasikia hata sauti yake. Amelala? Hapana mwanangu, babako hajalala. Babako ameenda kazini. Ila alihakikisha kila kitu chako kinaenda vizuri. Usafiri kuja kukufuata airport, yani kila kitu. Mtaonana jioni akishatoka kazini, wala hata usiwe na wasiwasi juu ya hilo mwanangu. Sawa mama, hamna shida. Basi nenda kaoge mwanangu ili uje upate chakula, sawa? Au hutaweza kujiogesha? Nije nikusaidie mwanangu, maana umechoka sana. Hapana mamangu, hapana. Mi naweza, sasa hivi ni mtu mzima. Mtu mzima sana tu. Au nafikiri mamangu bado nina miaka 5? Hapana mwanangu, nilikuwa tunakutania nione utasemaje. Haya, nenda kaoge, mimi nakusubiri kijana wangu, tuje tule pamoja hapa. Sawa mama, sitachelewa.
Rosie mwanangu, nieleze za Australia, mazingira, masomo pia ulionaje? Yaani mama, sijui nikwambieje, ila mama kule ni kuzuri sana. Wenzetu wameendelea mno kuliko sisi huku. Kila kitu ni kizuri, yaani unatamani kila siku asubuhi uamkie kule. Lakini ndio hivyo, nilifuata masomo na nimemaliza, ni muda wa kurudi nyumbani sasa kujumuika na familia yangu. Na kuhusu masomo hakuna kigumu. Mwanao unanijua jinsi nilivyo bingwa. Kwa hiyo hakuna nilichoona kigumu mama, ila ni mazingira tu ni mazuri na niliyafurahia. Nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Yaani umenipa raha sana. Basi nenda basi kaoge mwanangu ili tuje tule. Tunajua tena mida hii njaa zinauma. Sawa mama, nipe dakika 5 tu. Wazazi wangu, asubuhi ndio hii, masomo nishamaliza, sasa ni muda wa kutafuta kazi. Nimewaita hapa ili niwaage, naenda mjini kuchakalika kidogo ili niweze kusambaza CV zangu na vyeti vyangu popote nitakapoitwa, basi nitaenda kuanza kazi wazazi wangu. Ni vizuri mwanangu, sio jambo baya kwenda kutafuta kazi kwa sababu ushamaliza masomo. Lakini kwa nini usikae kwenye kampuni ya baba yako? Kwa sababu ana mipango hiyo juu yako muda mrefu sana juu ya kukaa kwenye kampuni. Alishanieleza kwamba ukitoka masomoni utaingia kwenye kampuni ili muendeleze kampuni yenu. Mi naona ni hivyo. Usiende kusumbuka huko barabarani na kuhangaika hangaika. Ni vyema ukaingia kwenye kampuni ya baba yako. Wazazi wangu, naelewa mnanipenda sana na mnanitakia mema, lakini kwa hili naomba mnielewe. Natamani nijishughulishe mwenyewe. Kampuni ya baba sio mbaya na ningeweza kukaa, lakini mama na baba, nahitaji nijishughulishe mwenyewe. Hata huko mbele nikipata mafanikio niyaonee uchungu. Sitaki kuonekana ule mtoto ambaye ametoka kusoma, yani ameshaandaliwa kila kitu. Mimi siko hivyo mama yangu na baba yangu. Nahitaji nijishughulishe mimi mwenyewe ili huko mbele niwe na uchungu wa mali zangu. Hata nikiwa na familia nijue jinsi ya kuiendesha. Msinifikirie vibaya, naomba katika hili wazazi wangu mnisapoti. Tafadhali ni sana. Sawa mwanangu, hakuna jinsi. Baba Rosie, na imani umemsikia mtoto.
Nimemsikia mke wangu na mimi nampa baraka zote, afanye kile ambacho anaona yeye kitampa furaha na anaweza kukihandle.
Rose mwanangu, fanya kile kitu ambacho unaona wewe unaweza kukifanya na kinakufaa. Mimi nakupa baraka zote mwanangu, na kama utaona kuwa una changamoto yoyote usisite kuniambia au usisite kutuambia sisi wazazi wako, ili tuone wapi tunakusaidia.
Wow, asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana kwa kunisupport katika hili. Na sitasita kuambia kama kutakuwa kuna jambo lolote linaniumiza au limenishinda, lazima niwaambie wazazi wangu. Kingine, naenda sasa hivi maana nilishaandaa kila kitu.
Sawa mwanangu, Mungu akuongoze katika juhudi zako.
Asanteni sana wazazi wangu. Mimi ngoja niwaache niondoke. Bye.
Joseph mwanangu, kuhusu masuala ya kazi, kujishughulisha, wala hata usiwaze sana mwanangu, sawa? Nimeshakuandalia kila kitu pale ofisini. Ofisi yako nishaiandaa, kila kitu kipo mule. Kwa utabidi uende leo pale na wewe ndio utakuwa HR pale. Sawa? Wow, baba, asante sana juu ya hilo. Asante sana kwa zawadi hiyo. Na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii sana sana ili kampuni yetu iweze kukua. Na kuahidi hilo babangu. Sina shaka juu ya hilo mwanangu. Ndio maana nimekukabidhi ofisi. Na nakutaka ufike pale reception, kuna mtu pale atakuelekeza kila kitu. Sawa mwanangu? Kuwa huru kuuliza maswali kama kitu hujakielewa ili mambo yaende sawa. Asante sana baba. Mwanangu amefurahi sana sana, mpaka mwenyewe nimefurahi mno kumuona ana furaha vile. Lazima afurahi kwa sababu anaona anaenda kujitengenezea pesa zake mwenyewe. Si unajua tena vijana akifika level hizi akianza kushika pesa basi anajiona akamaliza kila kitu. Mwache akafanye kazi mtoto. Oh, okay.
Yasinta rafiki yangu, unatafuta mishe gani? Rosie, yaani nimetoka masomoni hata mwezi haujaisha, nianze kujizungusha na mabasha ya kaki mimi? Kweli we kuweza? Hapana, kwa kweli sina shughuli yoyote nayo ni keep busy wala kwa kutafuta sasa hivi hiyo shughuli. Kusema ukweli, acha nile kwanza bata. Miaka mingi sana nimejipinda kwa ajili ya kusoma na kuandika. Sasa hivi bata batani mpaka kukaone wivu. We Yasinta, unamaanisha ama ni utani? Namaanisha kabisa Rosie, sikudanganyi rafiki yangu. Yaani ninachokwambia hapa ni ukweli mtupu. Mimi labda ipite miezi minne mitatu labda mitano hivi ndo nitaanza hizi hekaheka zenu. Kwa sasa hivi hapana kabisa, sikudanganyi, siwezi kuanza kuzunguka na mabasha ya kaki kwa sasa hivi. Mamangu mwenyewe anajua. Yasinta, eti mamangu anajua. Okay, kupanga ni kuchagua, lakini rafiki yangu mimi ngoja niende nisizembe, maana sije nikawa jobless bure wakati na makaratasi ndani chungu mzima. Sawa rafiki yangu, tutakutana baadaye. Haya, uwai mama, usitufate sie wenzako, tushakubuhu. Miacha nivute vute muda hapa then ndo nitaondoka. Okay, bye kipenzi. Habari za saizi?
Salama sana, karibu. Karibu uketi ili nikusikilize.
Kwa majina naitwa Roslyn Steven. Kakangu, nimekuja kuomba kazi. Nimepita hapo reception, nimeambiwa nije hapa ofisini kwako. Kama unavyoniona, nimekuja na barua yangu, utambulisho wangu wa serikali za mtaa pia, na kopi za vyeti vyangu vyote na vitambulisho vyangu. Bila shaka kama unataka kuviona, ninavyo hapa kakaangu.
Oh, Leta hivyo vitu vyako nivione.
Bila shaka.
Oh, kumbe umesomea Australia.
Ndiyo, asilimia kubwa ya elimu yangu nimeipatia kule.
Basi vizuri sana, na imani tukikuajili kama bahati itakuwa yako, na imani tutapata mtu makini sana. Hata hivyo utaniachia namba yako ya simu hapa ili niweze kukutafuta kwa kinachojiri.
Asante sana. Kwa hiyo ninaweza kwenda?
Ndiyo, unaweza kwenda.
Jasmine, shoga yangu, nasikia mwanao karudi kutoka masomoni Ulaya, si ndivyo?
We acha kabisa. Shoga yangu, mwanangu amerudi, amekuwa. Yaani nilivyomwona tu nimefurahi sana. Amekuwa kijana mkubwa sana mwanangu, mpaka najivunia mwenyewe.
We Jasmine, hemu usiniambie mwanao ameshaanza kazi na amerudi juzi tu. Eh? Mna moto nyie. Ha. Wenzetu mnavyo vya kuwapa neno. Mimi mwanangu toka arudi hapa yupo tu anazurura mji mzima wa kwake.
Pole yake. Mimi mume wangu alishamwandalia mwanangu mazingira mazuri sana. Yaani hataki kumwona mwanaye anahangaika, yani anakuwa hana kazi, yupo tu nyumbani, kazi kula kulala. Hapana. Alimwandalia kabisa vitu vyake vya msingi na sasa hivi anachapa kazi. Leo ndo kaianza kazi. Take nini tena? Baba anatulea. Na furaha na familia yangu.
Hapo ndo pazuri pa kujieka hapo.
Kujieka? Unamaanisha nini na wewe?
Hebu na wewe acha ushamba. Umekaa mjini miaka chungu mzima lakini huelewi maana ya kujieka. Wewe muone kijana wako jinsi alivyo vile. Eh? Mzuri. Mimi nilikutana naye dukani jana jioni. Jana jioni. Mtoto anafaa kwa matumizi yule. Jasmine. Elewa hilo.
Matumizi gani? Shoga, unataka kunichokoza. Kwa utu uzima wako wote huo useme mwanangu mimi anafaa kwa matumizi? Inakuingia akilini wewe? Hapo tutagombana. Tena tutagombana haswa. Sitaki mchezo kabisa kwenye mtoto wangu.
Shoga, utaniwi. Hutaniwi wewe. Mimi simaanishi mimi. Mimi na utu uzima wangu jamani, kweli nikatembea na kibenteni tena mwanao, mtoto wa shoga yangu? Hapana. Nilikuwa namaanisha mwanangu. Si unajua tena hao wamecheza toka utoto eh? Wanajua anafika. Na walikuwa wanapendana kweli. Yaani cha huyu cha huyu cha huyu cha huyu wanagawana. Eh? Kwa nini tusiunganishe familia shoga yangu? Mambo ndo haya. Watu tushelekea watoto wetu wamekuwa. Eh? Hebu tufanye hivyo. Tuunganishe udugu shoga yangu. Sisi ni kama ndugu saizi. Na watoto wetu wakioana, kila kitu kimekaa mahala pake.
Useme vizuri, maana nishaanza kukasirikia. Haya, wewe binti yako yuko wapi? Maana toka nije hapa hata sauti yake sijaisikia.
Mkamwana wako nimemwagiza mjini. Kwa anaweza karudi hapa muda sio mrefu.
Kashakuwa tena mka mwanangu wakati hata mwanangu sijaongea naye. Ila nisikutishe shoga yangu kuhusu hilo, wala hata usiwe na mawazo. Mimi ndo mama mtu eh? Na kijana wangu namjua anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo acha nikaongee naye, tena nitakurudia nikupe majibu yaliyo mazuri kabisa. Najua mwanangu hawezi kukataa. Alikuwa anampenda Yasinta toka hapo. Hawezi kukataa.